Back to Van TV Media, Lede TV and Iyano TV. Yuko nyuma ya kamera hapo, wewe ndo director wa leo. Sasa niko mtaani hapa napiga story hapa na wazee wetu hapa kuhusu story ya overtaxing. Anatengeza mambo na affordable housing. Watu wako na maoni tofauti tofauti, so imebidi nitafute ya maoni nione, je, watu wamekubali, watu wako tayari kukatwa ushuru?
Wakata ushuru taski. Maoni yangu mimi sifurahii mazee, uchumi itakuwa mbaya kwa sababu kama kusema kukata tax, kila mtu akipata, wasema kila mtu akatwa tax, uchumi itakuwa iko juu, vitu vitakuwa vimepanda juu. Na ukiangalia wananchi wale wako chini saa hii, maisha yao iko duni. Hatujafikia hiyo lengo kama ya watu wa nje, bado tuko chini sana. Kama maoni nikisisitiza, kama president wa Kenya akisikiza maoni ya wananchi, aende akae chini afikirie sana hii mambo ya taxi kwanza, afikirie sana vile atatetea wananchi wa chini, maisha ya chini wananchi itakuwa namna gani, kwa sababu wengi wetu hapa sisi hatuwezi kuficha uchi tukisema ati tuko pazuri. Kama president anaweza kuchunguza, kama hii message inaweza fika katika president, aje atembee mtaani yeye mwenyewe, ama tumane watu mwenyewe, aje angalie uwanja hii kuna watu wangapi wanalala hapa chini, kwa sababu kulingana na maisha yao iko duni. Kwa mfano, kwa upande wa unga sasa hii tuna muda sikudanganya ati unga iko bei rahisi. Unga bado iko juu. Unga bado iko juu. Tusidanganyane. Na unga kama itazidi kwa juu hivyo, sisi wengi wetu hapa tutashindwa kusomesha watoto. Huwezi jua kusomesha watoto pesa ngapi utatoa kwa watoto ndio usomeshe, na unga iko 200 na hapo mazee, rais kama anajua kama maisha Kenya vile iko saa hii, akae na watu wa uchumi wamsaidie. Kama si hivyo, hii serikali itamshinda. Sitaona haya, hii serikali itamshinda kwa sababu uchumi iko, aangalie uchumi wa Kenya, mali tuko pabaya sana. Na hii mambo ya mradi ya manyumba akitaka kujenga awachane nayo kwanza, ang'ang'ane na uchumi ya nchi, aweke level. Nda hapo sasa kija kiongea watu wakishiba huko chini, aje aongea mambo ya nyumba, watu watamsikiza. Lakini akisema akate mshahara ya wafanyikazi labors, maisha ya labors itakuwa iko low, sababu hapa labors pia wanalia. Sisi hapo wengi wetu hapa chini hatuna kazi, wengi ni jua kali, pata potea. Mtu aenda koroge mjengo, akipata, akikosa anarudi kwa kikao cha miti. Hiyo maisha itakuwa mabaya. Kama mambo ya nyumba awachane nayo kwanza, angalie uchumi ya nchi. Hiyo ndo tunaomba.
Na hii jopo kazi ambayo inatengezwa ya kutatua huu mzozo wa Azimio na serikali, kwa maoni yako unatarajia nini?
Kusema ukweli, kwa jopo kazi hii maono vile nikitaka kuongea, narudia kwa upande wa president. Na president kama atanisikiza hiyo maagizo, awache kusikiza wale advice wa urongo, wasimpoteze. Hii nchi iko mkono watu wangapi? Watatu, si mtu mmoja. Rais ni Mkenya, opposition ni Mkenya, Uhuru ni Mkenya. Akae na hao watu waangalie nchi inaenda namna gani, na awache mambo kukua ya kiburi akisema ati yeye ndiye anashika nchi hiyo, awachane nayo. Angalie maisha vile inaenda, na akae na opposition waelewane, waangalie opposition anaweza kumsaidia namna gani katika nchi yetu ya Kenya. Asidharau mzee, hata sisi tumekupigia kura rais, lakini asidharau nani? Mzee. Huu mzee ana mambo mengi hii siri ya Kenya. Sisi wenyewe tunaiona tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ana hii siri ya Kenya ni huu mzee. Rais yeye asichukulie ndiye anajua siri za Kenya. Siri za Kenya ziko watu wangapi? Wawili. Angalia Raila na angalia na Uhuru. Hao watu wawili ndio wanajua siri ya Kenya vile inaenda saa hii. Tukirudi nyuma, wakati wa Jaramogi Oginga Odinga alimwachia Kenyatta uongozi, hao ndio wanajua nchi ya Kenya inaenda kivipi. Sisi hatujui, tunawategemea hao viongozi wetu. President mahali popote yuko, arudi kwa hao watu wawili, wakae table, waongee hii mambo ya mzozo wa maandamano ya nini na nini yaishe, wasikizane, waelewane. Sababu sasa nikirudi katika ile pondi ili wako pengine jobo kazo kama hawataelewana, na nikiangalia huyu mzee mali yuko, Uongo mbaya. Kenya tutaenda pabaya. Kama mimi naongea hivi, mimi mwenye Mkenya, mimi nina feel. Huu mzee akirudi katika uwanjani maandamano, Kenya tunaenda vibaya. Rais yeye hajui. Kuna watu wamekuja hapo poto walienda Tanzania. Si uchumi umeporomoka. Kama manifesto sawa wakikimbia, wakiona maandamano kiendelea hivi, manifesto watakaa. So watakimbia. Na mimi namwambia rais kama yeye anajua nini kinaendelea hii Kenya saa hii, awache mambo kusema yeye ndo rais. Arudi awakai na mataikuni waelewane. Na huyu kiongozi wa mpinzani waelewane. Wasikae na Ruto waelewane, wajenge nchi. Hivi ninaongea hivi, EPZ tayari wamepunguza wanawake 200,000 na wako nje, na EPZ zingine zimefungwa. Inaitwa Simba. Sijui kama msaijua. Imefungwa kwa sababu gani? Uchumi. Watu wanatoka wanaenda Tanzania. Wengine wanatoka wanaenda Uganda. Sisi tunaporomoka nchi hii. Tunaenda nchi gani sisi? Ruto na Raila na Uhuru wakae pamoja, waelewane, watengeze nchi. Na mimi naomba Ruto awache kuchukua advice ya watu wengine huku nyuma yake, na vile sisi tunamwona kwa TV, Ruto hana raha. Kuna watu wanamsukuma vibaya huku nyuma. Akae chini na opposition, waelewane, watengeze nchi. Hiyo ni kilio na ilia. Sababu sisi tuko hapa chini, tuko pale pabaya, watu wanaumia huko chini, watu wanakaa huko chini, watu wanalia hakuna kazi. Wengine wamefutwa kazi. Kusema tu kweli, hiyo sifichi, watu wamefutwa kazi. Na watu kwa wengi, na watu wanalala hapo uwanjani hawana kazi. Hawana kazi. Hata kama nyinyi mnataka kujua, njooni utembeni usiku, watu wanalala hapo uwanjani hawana kazi. Hawana. Rais awache mambo mengi, awekae na hao watu chini. Kama jopo kazi ikishindikana, Raila akirudi maandamano, tutamlaumu rais sasa. Sisi tutalaumu rais. Hatutaangalia upinzani sasa. Tunaangalia nani? Rais. Sababu yeye ndiye ana kila kitu. Nchi iko katika mkono mwake. Na sisi wote tuko chini yake saa hii. Hata upinzani iko chini ya Uhuru, ya Ruto. Saa hii. Awache mambo mengi, waelewane. Hii maandamano wakae chini waitoe, waelewane. Wakirudisha maandamano kutokuwa kubaya. Na tuombe maandamano isirudi tena, kwa sababu hii maandamano inafanya uchumi wa Kenya inaharibika. Tunayaona sisi wenyewe, tunaifeel. Tunaifeel sisi wenyewe. Sasa Uhuru awache mambo mengi, Ruto awache mambo mengi, akae na wenzake waelewane.
Kwa majina naitwa Dennis Omondi. Kwa saizi nikiangalia serikali yetu imelemewa sana. Ukiangalia maasila huku chini, kwani hali imekuwa si hali sa. Ni ngumu sana, tutasukumana lakini ni ngumu sana huku chini. Huko sina tabu huko.
Kuna jopo kuu ila kusema wanataka washughulikie mzozo wa Azimio na serikali ili waweke kwa pamoja. Hiyo jopo linaendelea. Je, wewe maoni yako ama matarajio yako ni yapi?
Kwa ile jopo naona nasema kwamba hao mazungumzo yawe nje huko. Kwa mazungumzo yasikuwe bungeni, yaekwe nje au mazungumzo ndio jopo tutakuwa sawa.
Wahusishe wananchi.
Kwa mapasta waendani, yani watu wachaguliane mapasta wao wako hapo.
Yes, kuna mwingine hapa, maoni.
Mimi kwa maoni yangu naona wakihusisha wananchi itakuwa bora zaidi, lakini nikirudi upande wa tax, hii tax wanaumiza sana wafanyikazi. Hiyo ndio maoni yangu.
Ukubaliani na
Sikubaliani nayo.
hii ya taxi?
Sasa kuhusu hii mambo ya taxing, unajua mimi naona hapo serikali yani ingetafuta pesa kwa njia nyingine, maana hii mambo ya housing mwananchi wa chini kumkata sasa hii pesa mshahara ni kidogo, alafu unaongezea yule mwananchi burden tena ya kukatwa mambo na hiyo housing, mambo na pay uhusiano unapandisha. Sasa unakuta sasa yule mtu atabaki na nini? Unakuta wangeanza kupandisha mshahara kwanza, alafu ndo waje kwa mambo na hiyo taxing za zingine. Yeah.
Na sasa mzozo wa Azimio na nini na serikali waunganishwe kwa pamoja, unaonaje hiyo nini jopo?
Jopo linaweza saidia kidogo, sababu yani tunataka nchi iendelee mbele. Hii mambo na maandamano, unajua ni kama tunaharibu ile nchi yetu wenyewe.
So kukiwa na jopo pale, Azimio walete ile matakwa yao, wanataka nini na nini, alafu serikali iangalie venye itawashughulikia, alafu na nchi iende zidi kwenda mbele. Yeah. Mombasa unajua kitu ambayo imefanya Mombasa kusiwe na maandamano, unajua wengi wakazi wa Mombasa unajua kulikuwa ni Waislamu, alafu unajua kulikuwa na ile msimu wa Ramadhani, lakini kwa sasa hii baada ile Ramadhani kuisha, maybe wakiitisha tena kuweza kuwa na maandamano. Yeah.
So inamaanisha tuko tayari Mombasa, wakazi watakuwa wako tayari kuenda uwanjani maandamano kama Nairobi venye walifanya.
Yes, inawezekana.
Je, maoni yako ni vipi brother kuhusu mambo na overtaxing, kutengeza tuseme affordable housing?
Mimi mambo sisikizani nayo kwa sababu hizi nyumba hata zikiisha zitakuja kukaa kina nani? Labda hata hizi nyumba maskini ndo watakatwa hii nini, na hizi nyumba zitakuja kuwa za matajiri. Mimi hapo sisikizani na hiyo mambo kabisa.
Na hii jopo kazi la kutengeza hii kuleta kwa pamoja Azimio na serikali, na matarajio yako ni yapi?
Naona wakizungumza wataelewana, lakini hatutaki mzee akuwe pamoja na huyu kijana kwa sababu opposition itakuwa imeisha, na pia sisi hiyo Kenya tutaumia. Tunataka opposition ikue ndio endelee pia na kusukuma serikali.
Kuwe na opposition.
Kuwe na opposition kwa sababu wakishikana tutaumia.
Mimi naitwa John Kariuki Ng'ang'a. Napatikana hapa maeneo ya Changamwe. Hii mambo nasema, bwana president anasema kwa kunini kuhusu hii taxi. Hiyo chenye naweza kwa maoni ambayo naweza patia president ni kuwa akaa akijua hata hiyo Nairobi ndiposa ikaweze kuwa city haikujengwa siku moja, ilichukua muda. Na hii process yenye ambao anataka, hii mradi ambao anataka kuweka, okay, ni faida kwetu sisi wananchi, sikatai, but kuna kitu ambacho anastahili kuangalia, uchumi wetu nchi ya Kenya unaelekea wapi? Kwa sababu saizi kweli, kusema kweli, tukijaribu kuangalia saizi, bwana president asipoangalia hii mambo, Kenya si wenyewe tunaenda mbali. Wengine wanalilia tu unga nini, ila hata kama tunalia unga, upande wa unga tunajua jibu tuko nalo kulipata hivi karibuni, kwa sababu Mungu ametubariki na mvua, watu watavuna, tutapata chakula ya kutosha, tutapata upande wa unga hiyo itatoka. But swali ambalo anastahili kukuwa nalo ni je, hao watu wanaelekea wataenda wapi? Hii nchi ya Kenya wakati ameovertax hiyo kitu namna hiyo, anakata hii pesa, ni sawa atakata, je itapatikana? Huenda ukasema utakata, je iko? Wakati hao manifesto wakati wamehama, hao wafanyikazi, hiyo pesa utakata tena ukitoa wapi? Yeah. So bwana president, hiyo ndio kitu ambacho anastahili kuangalia sana. Hii upande mwingine ya hii jopo kazi la Azimio la Kenya Kwanza, hii mvutano mvutano ambao iko, kitu ambacho mimi ninachoweza kuwasema kwa upande hasa wa president, siwezi taka sana amvute huyu mzee wakae karibu na pia mzee pia naye siwezi omba ati akuwe karibu na huyu jamaa, kwa sababu watakapoungana wale watu kuja kitu kimoja, ili jopo watakapoelewana ni sawa, watakaa chini, kila mtu atapata kile chake na yake mfukoni na anyamaze. Mimi na wewe mwananchi wa chini ndio sisi tunabaki kuumia, kwa sababu utakuwa tu tena hakuna upinzani na hakuna mtetezi tena, kwa sababu katika nchi, katika serikali pia inapoundwa serikali bila upinzani, pale hakuna serikali, kwa sababu watabaki kwa control venye wao wenyewe wanataka. Wakitaka twende upande huu mnaenda, twende upande huu mnaenda. Na wakati ambao tunaona sasa kama sasa Raila anatusindikiza ya kana kwamba ati maandamano ati hii makubaliano ati ikubalike, wakae waelewane, sio ni faida, kwa sababu tumeona handshake venye mali imetupeleka. Handshake ndio imechangia mafuta kupanda mahali ambapo mafuta kufika mahali ambapo imefika. Handshake ndio imechangia unga kufika mahali saizi umefika. Kabla ya handshake tukikumbuka unga tulikuwa tunanunua 120, 130. Lakini sasa wakati handshake imefanyika ndio unga imetupeleka mpaka 230. So sio ni faida ya muungano wa watu wote wawili. Kile kingine ambacho naweza kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mahali yuko, akae akijua hii nchi tukiwa hivi tulivyo, nchi ni kubwa kumliko hata yeye mwenyewe, jambo la kwanza. Na uchumi wa hii nchi ni mkubwa, unafaa sana kwa jamii yake, kando tena yeye kwa upande ule wake.
Aache kuangalilia upande ule wake, kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa naona huyu mzee anavutia upande ule wake, anavutia upande wake kihivi, yaani yeye anataka matakwa yake asikizwe, lakini si matakwa yetu sisi wananchi wa chini. Saa hii ukiangalia ile jopo kazi ambayo limeundwa pale, saa hii hakuna mali ambayo anaenda kuzua, hakuna mada ambayo iko pale inahusiana na unga kwa saa hii hakuna. Nini mada ambayo iko pale ni kuunda cheo tu. Mimi naweza sema hivyo. Ni kuunda tu vyeo tu ndio wanataka pale, kutafuta viti wakae, wapate pesa, wapate kutumia pesa yetu sisi ambao tuko hapa chini, ambao wao wenyewe wanangojea pesa ikusanywe, na wenye ambao wanatafuta hiyo pesa ni nani? Ni sisi. So wakati hata pasipokuwa na maelewano, anapojitia kana kwamba kuleta maandamano, atafanya kazi ya bure. Ni lazima aangalie, je, nikileta maandamano faida ni gani? Nisipoleta maandamano faida ni gani? Nikikaa pale kando nikinyamaza tu hivi nisilete maandamano, wakati ambao serikali imefika mahali imeleta shida, anainuka anaenda anakosoa ya serikali, inakuwa na faida gani? Kwa sababu wakati hii Kenya tunaenda maandamano, actually hakuna investor anaweza kutoka nchi nyingine kigeni aje kuinvest hapa Kenya. Hata mabwenyenye pia na wao. Hakuna mtu ambaye ataweza kuimport mzigo wake. Kama kwa mfano kama sisi hizi kampuni ambayo kwa mfano kama hiyo ni Wachangama hapa, tunategemea kuna watu hapa APZ. Wale watu zile kwa kuimport pale, yule mzigo kutoka nje kitambo uletwe hapa. Haiwezi, yule tajiri hawezi kubali kuleta mzigo kati anajua katika nchi ya Kenya hakuna amani. So hivyo inakuwa ni njia moja ya kuchangia uchumi wetu kushuka, kwa sababu itabidi ahamishe tena mzigo kupeleka nchi nyingine. Ile kazi ifanyike kule. Kwetu kazi inaendelea kudorora. Kwa hivyo mimi Kenya naweza sema upande wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tunamheshimu ni sawa, President tunamheshimu ni sawa, lakini wanapokaa chini na kufanya mambo yao waangalie na waangalie mpiga kura wa chini, yule ambao tuliyemchagua. President aangalie mpiga kura wa chini. Naye huyu ambaye anaipigania ile ambayo anapigania aangalie pia nayo hii nchi inaenda wapi wakati hii nchi anapotaka itangazwe kuwa nchi ya ghasia, ya fujo kila wakati. Ni hayo tu.